Haleluya kanisa. Hakika nami namshukuru Mungu, ni mwaminifu katika maisha yangu. Amenilinda, amenipigania wapendwa. Mwaka tangu uanze mpaka majira haya tumefika, tumebakisha siku chache sana tunamaliza mwaka. Ni kwa neema, si kwa nguvu zangu kama Jeni, bali ni kwa neema zake Mungu. Amen. Hata wewe mpendwa umeingia, ni kwa neema. Mwambie Baba ni asante kwa majira na masaa, kwa siku na mwezi una tarehe hii na mwaka huu Mungu amekufikisha. Hakika mwambie Mungu asante. Tunaenda kujifunza katika kitabu cha Zaburi 38, 34 kuanzia mstari wa 14. Tuamini na tuombe. Asante mtakatifu, mtakatifu Baba, Muumba mbingu na nchi, mfalme wa amani. Tazama Baba, nimesimama mahali hapa nikiwa nimenyenyekea chini ya miguu yako mfalme, nikitubu dhambi na makosa kama mwanadamu niliyotenda kujua na kosa kujua hata majani nimefika mfalme. Naomba utakaso kutoka juu mbinguni Baba, utakase kila mmoja ameingia hapo, utakase neno lako Masia. Kuanzia mhubiri wako wa kwanza alianza Sunday school mpaka majirani nimefika Baba. Nimesimama katika zamu yangu kama mimi Jeni Baba. Naomba uniongoze, unipiganie, unitetee kwa kila jambo, kwa maana ni Mungu mwaminifu. Unene nami Baba, nisene yaliyo yangu, bali unene wewe mwenyewe kutoka mbinguni mfalme. Pokea sifa, pokea utukufu kwa jina lako takatifu timilifu la Baba wa mbinguni, naomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Kitabu ni cha Zaburi 34 kuanzia 14 inasema, uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeambiwa kwanza tuache mabaya, tutafute mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hebu nisomee hii Bible yangu, iko tofauti na yako kidogo. Amen. Naipenda ile Biblia kwa maana ni Biblia iliyoniweka kwa wokovu. Amen.
Amen.
Hebu nisomee.
Amen. Maandiko yanasema uache mabaya ukatende mema, tafute amani ukaifuate.
Bwana Yesu asifiwe. Tuache mabaya, tende mema. Hata kama mhubiri wa Sunday school amehubiri, wa teenager amehubiri, vijana wamehubiri, wenzangu wametoka mahali hapa, ametubariki sana. Na kama hujaacha mabaya mpendwa, hakuna mahali neno linaingia.
Amen.
Tusemezane kwa kweli na tuache kumchezea Mungu. Tuache mabaya, tutende mema.
Amen.
Wacha dhambi, fuata ukweli wa Kristo.
Amen.
Wacha kufuata mambo yasiyokuwa na msingi yanayokupoteza kutoka katika neno.
Amen.
Tupende sana mtenda mema. Unapotenda mema mpendo, umeokoka. Unapomtenda mema na ukiri Yesu ni Mwokozi, na uache yote ya kale ufuate mema kulingana na neno la Mungu vile linavyoenda.
Amen.
Hakika kusema kweli, kama hatujaokoka tulitenda maovu zaidi na zaidi ya kuchukiza mbele za wanadamu na kuchukiza mbingu, lakini tukitembea tunajiona tunatenda mema.
Yes.
Lakini leo umefunguliwa macho, unaambiwa wacha mabaya, tenda mema. Uliokuwa unatenda kule nyuma, upendo toka mahali pale, tenda mema kuanzia sasa, upende Mungu tena na uyafuatie sana yale mema.
Amen.
Sio sema mema natenda Jumapili, nikitoka mema nimeyazika mlangoni, mimi narudia yangu ya kale. Chunguza moyo wako. Mungu si mwanadamu umchezee.
Yes.
Mungu si mume wako, utamwambia nisamehe. Kwa leo Baba nimekutenda, hata kama jana nilikutenda, atakusahau kama ni hani, lakini ni Mungu muumba mbingu na nchi. Hapendi kuchezewa mpendwa, anataka utende mema na uyafuatie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utahubiriwa, pokea. Unapokea upepo? Hey, nimeona gari kubwa na ndege kubwa, unaipokea, uko nayo kweli? Pokea neno la Mungu, wache mabaya, tenda mema.
Amen.
Hiyo ndio utajiri number one, kwa maana hiyo ndio inakuonyesha njia ya kwenda mbinguni.
Amen. Amen.
Endelee.
Amen. Huwaelekea wenye haki na masikio yake ukielekea kilio chao.
Haleluya!
Amen.
Acha kilio chao.
Amen.
Wewe uko mahali hapo umekuja kumtafuta Mungu. Peleleza moyo wako. Hakika unaenda katika njia za Mungu. Ninapopaza sauti yangu, Baba wa mbinguni atasikia kilio changu cha haki.
Amen. Amen.
Tubu.
Yes.
Nyenyekea mbele za Mungu. Mungu anapendezwa na wale wanaonyenyekea kila wakati.
Amen.
Sio kwa kulazimishwa, kwa Moyo wa ila uweze kusemezana wewe na Mungu wako.
Amen.
Unapopeleka kilio chako mbele za Bwana, masikio yake yako wazi kwa wale wanayetenda haki.
Amen.
Anataka watu tuache mabaya tufuate mema. Hayo mema utayapata vipi? Hayo mazuri unayatakaje? Hii sikio la Bwana itasikilizaje kilio chako na wewe bado uko katika mabaya? Haleluya! Wamama wenzangu, tutoke katika mambo tuliyokuwa tunayatenda.
Amen. Yes.
Tuokoke, tutende mema. Unapopiga magoti, unalilia ndoa yako, unaingia kwa roho na kweli, unalia watoto wako, unawalilia kwa roho na kweli, kwa maana yale mabaya uliacha.
Yes. Yes.
Lakini unasema nalia Yerusalemu, lakini Mungu anisikii. Mungu atakusikiaje na madhabahu ni matakatifu? Yananena ya mbinguni, yanatenda ya mbinguni, yanafuata yanatenda haki, na wewe umejitenga na Mungu.
Amen. Yes.
Haya madhabahu yatajibu, mpendwa.
Amen.
Mungu yuko mahali hapa. Hapa hapana. Na siku ya leo hii madhabahu ni moto.
Amen.
Roho ameimiminika mahali hapa kufanya msako. Fungua moyo wako, achilie moyo. Mungu aweze kusaidia mpendwa. Tenda mema na yafuatie.
Yes.
Unapopaza sauti, masikio ya Bwana yako wazi, anasikia. Hapa tunahubiriwa kuacha dhambi na kujitenga. Dhambi tunazohubiriwa za kale tuliziacha. Acha mpendwa, acha kubakisha kidogo.
Uso wa Bwana ni juu ya kutenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani.
Haleluya!
Amen.
Jicho la Bwana liko wale wanayetenda mabaya, na ataondoa kumbukumbu lao duniani kabisa, kwa maana yamechoka.
Amen.
Kama ni kuhubiriwa, amehubiriwa. Hii ni kanisa ya 15. Unahubiriwa, acha mabaya, tende mema. Kazi yetu ni kulaumu watumishi. Kazi yetu ni kuwadhihaki watumishi. Ukiona pale unahubiriwa, kwa unasema haifai. Kwa nini wananiambia na wewe ni kazi yangu? Kazi gani? Kataa kazi ya kipepo, kataa kazi ya shetani. Kumbukumbu yake asije akapotea duniani ya haki. Utalia, utaomba, lakini mbele za Mungu kumbukumbu yako ilipotea kitambo.
Amen.
Hata ukipaza sauti, hata ukiomba na mtumishi, mtumishi anakuambia mwanangu, wacha mabaya, wacha wivu, wacha fitina, wacha roho ya uchawi iko ndani yako. Unasema unaona, aliambiwa na yule aliyonileta. Ni roho ameshuka anatumika kwa maana ni chombo. Mungu anataka ile nafsi inataka kupotea, anataka ikomboe muone Mungu. Wacha mabaya mpendwa, utende mema, usije kumbukumbu lako likapotea, kizazi chako kikapotea, watoto wako wakapotea, ukaona mimi nimebaki peke yangu.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Kumbuka nyuma, Mungu anataka nini?
Amen.
Mungu afurahishi na mavazi tumevaa vitenge, havitupeleki mbinguni.
Amen.
Mungu anafurahisha na moyo na matendo yako.
Amen. Amen.
Mungu anafurahisha na lile unayolitenda inayempendeza. Mungu anafurahisha na vile unavyomwabudu kwa roho na kweli.
Amen.
Ndio maana kumbukumbu yake haitapotea duniani.
Amen.
Lakini ukisema nimezoea, neno la Mungu halina mazoea.
Yes.
Mpendwa, neno la Mungu halina mazoea.
Amen.
Hata kama unakaa kanisani Jumanne kama jani mpaka Jumapili, ninapozoea Mungu, neno la Mungu halina mazoea. Mungu anataka umsikilize na umche, umtumikie kwa roho moja, ukuje kumwabudu kwa roho moja, uache dhambi utende mema, uache dhambi.
Amen.
Hii dhambi inatufungia baraka. Unasema leo nitawotea wotea kwa fulani, nani ananiona? Nani chubulu? Lakini macho ya Bwana yanakuona, mbingu ya Bwana inakuangalia. Unasema yule mtumishi nimemzoea. Si wa kuzoeleka baba wa kiroho. Unapata neno unapozoea baba wa kiroho. Ni mpako mafuta hawezi mfikia.
Amen.
Anapokuambia umetenda hii, tubu.
Amen.
Sema ni kweli mimi nimetenda kabisa mbele za Mungu.
Amen.
Baba nisaidie maombi, kwa maana naona hata anga yangu na Mungu haziko sawa. Haleluya. Soma neno tuendelee.
Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na tabu zao zote.
Haleluya.
Amen.
Waliotenda mema na kufuata sheria za Mungu walimlilia Mungu katika zile tabu walizokuwa nazo.
Amen.
Katika huna yako imekuleta mpendwa.
Yes.
Aliye na furaha kwa beach, aliye na furaha yako kwa hoteli anadunga dunga chips, aliye na raha ya kidunia ako pale kwa beach ameweka mguu kwa mwingine, lakini wewe mwenye tabu,
Ndio.
Nini? Angalia sura kama kimende kile kinachoona. Umegeuka sasa saa hiyo kwa sababu ya matatizo na shida.
Amen.
Unaanza kutukana mume wako na kumdhihaki na unafanya mzee wako anakasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasikiliza tabu za wale watu wanaomtafuta kwa roho na kweli. Hiyo shida imekuleta mahali hapo ukijua mtafuta Yesu.
Amen.
Tafuta Yesu kwa roho na kweli mpendwa. Hakuna mahali nitakwambia enda kwa nabii wa uongo. Hakuna nabii wa kweli. Nabii wa kweli uko naye Yerusalemu.
Amen.
Uko naye mahali hapa anayekutabiria kwa neno.
Amen.
Anayekutabiria kwa maono. Sio kwambia njoo hapa karibu mpendwa, nimeona una gari.
Amen.
Hakuna tabu zitaondoka. Yule mateka kichumi kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa kweli upaze sauti mwenyewe.
Amen.
Nojikane na dhambi utende mema, Mungu akusaidie.
Amen.
Mpendwa, jaribu kuacha dhambi mwaka unaisha. Huone mwaka ujitenge na uongo.
Yes.
Tunaambiwa uongo na ukweli haziwezi ambatana.
Ndio.
Hata wiki hii tumehubiriwa. Mwenye amekaa wiki hii madhabahuni amepokea.
Amen.
Sisi mahali hapa ni kula chakula na kuzidi kufura ndani ya Yesu.
Amen.
Tunazidi kunona na kunenepa. Kwa maana Mungu anaturekebisha na anatoa katika dhambi.
Amen. Amen.
Unapodhambiwa acha dhambi, tenda mema. Huyo ni Roho amenena.
Amen.
Si yule mtumishi ako madhabahuni.
Yes.
Nitenda mema, acha mabaya.
Amen.
Wacha kunung'unika nung'unika. Kilichocho ulio nacho sema Mungu asante. Umekosa umepata, sema Mungu asante.
Amen.
Wacha kusema hakuna Mungu. Kuna mganga mkubwa kule Horohoro. Utaenda Horohoro, hakuna faida. Utafanya maajabu kwa Horohoro. Utabarikiwa mpendwa.
Amen.
Utauza paka nyumba, uze gari, uze chochote ulio nacho.
Yes.
Paka tamani kuuza mtoto, kwa maana kuna mama hajazaa tamani mtoto. Utauza, lakini mwisho wa siku utarudi masikini pia kata.
Amen.
Lakini unapogeuka kwa Bwana na utubu, na ujua kwamba nilitenda kweli, Baba nisamehe. Mungu wetu ni mwepesi wa kusamea.
Amen.
Haleluya.
Amen. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko karibu na wale waliovunjika moyo.
Amen.
Wewe na mimi tumevunjika moyo, Baba yuko karibu mimi nawe.
Amen.
Yuko mahali hapa kwa ajili yangu na wewe. Yuko mahali hapa kwa ajili ya shida zako.
Amen.
Bondeka, vunjika moyo, nyenyekea. Majira tunaelekea mbele. Acha Roho afanye kazi. Acha Roho afanye msako. Acha Mungu akuhudumie mpendwa. Mungu yuko hapa kwa ajili ya wale waliobondeka mioyo. Waliotoa kiburi wakasema mimi nimeenda nyumbani mwa Bwana. Nina shida zangu. Nataka kumjua Mungu. Mimi sijaokoka tena kuokoka kwa roho na kweli. Na umebondeka na umebondeka kabisa. Na umenyenyekea. Ridhika na chako ulio nacho mpendwa.
Yes.
Tamaa isije ikakufanya moyo wako kubondeka mbele za Mungu.
Amen.
Tamaa isije ikafanya moyo wako kosa kubondeka na kumlilia Mungu kwa roho na kweli. Wapendwa, dunia inaisha, lakini roho simama.
Amen.
Hii moyo itabaki kusimama.
Amen.
Mpendwa, jiulize siku ya mwisho. Na kama peke yangu je, ninajiuliza yote natenda duniani, nitakuwa wapi siku ya mwisho? Baba nisaidie.
Amen.
Kwa maana ya dunia tunajua, tunaona tumefika, hatujafika wapendwa.
Yes.
Safari bado mbali. Tuzidi kunyenyekea na kubondeka mbele za Mungu.
Amen. Amen. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Haleluya! Pendwa, mateso ya mwenye haki ni mengi. Nikitoka hili naingia hili.
Ndio.
Ukilia huku mimi mzee, na mzee anakuwa sawa, inainuka kwa watoto.
Yes.
Ukitoka kwa watoto inainuka kwa wazazi. Ukitoka kwa wazazi inainuka bado naabudu. Anza kupiga vita. Hata wewe rafiki unasema ni yeye tu. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Katika maisha yetu mateso ya mwenye haki ni mengi. Unasimama kwa roho na kweli na Bwana, peleleza maisha yako. Uangalie. Ukitoka ina ili shetani hataki kile kilioamuka, kiliyopendeza Mungu kisimame vile. Anataka kukipiga kipotee. Asema unaona nimepata kula nyingi. Tumpinge shetani wapendwa.
Jina la Yesu.
Simama na Mungu ukijua mateso ya mwenye haki ni mengi.
Amen.
Lolote nililonaona mbele kazi imeisha.
Mwambie Baba, unajua imeisha na ndio kwa nakunywa. Ile fungu la kumi na hii ndio sadaka yako Baba.
Yes.
Simama nani? Kwa maana wachawi na waganga wamesimama. Wanakupiga vita usisimame. Hawapendezi na maisha yako. Hawapendezi na ile ndoa. Hawapendezi na uzazi wako. Lazima wanaamuka. Na nakwambia mpendwa, simama na Yesu. Wanapoamuka wanapata kuna moto. Wanapotukuma maneno waregelea. Acha nisimame. Kwa maana mateso ya mwenye haki ni mengi. Ikitoka hii hili, lakini unasimama kwa roho na kweli, Mungu atakupigana mateso utayaona mbali. Hata shida utaziona mbali. Kuitwa mama mwenye hana Bwana itasimama mbali. Kwa maana sikupenda kwako mpendwa. Kuna wengine wapendezi na ndoa yako. Ukiingia kwa ndoa anaipiga na kuruneti, hiyo ndoa inasambaratika. Wanafurahia wewe unalia. Jua mateso ya mwenye haki ni mengi. Mpendwa, vumilia ukimtafuta Mungu. Simama kwa roho na kweli, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Na mubarikiwe sana wapendwa.
Yesu ndiyo njia. Yeye anatusaidia vita, anatutetea kwa vita. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye yo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen.